CCTV camera haijawahi mwacha mtu salama. Twende pamoja. Huyu jamaa aliyeingia hapa kwa duka ni mwizi. Kavaa kanzu jekundu na balakasha nyeupe, akasimama akaangalia angalia. Hapa chini kuna dada iko na hesabu pesa na juu kuna kijana wake amekaa. Akamwambia kijana, nipatie hiyo boksa, nipatie boksa hiyo hapo ya kijani hii. Akasema haina haja ya kuchukua kule kwa sababu sampo yake hii, sampo yake hii hapa. Akampatia, basi akaichukua, akawa anaiangalia, kumbe hapo tageti yake ni kwenye simu, kaiziba na hiyo boksa. Simu hiyo hapo kwa chini yake inaonekana nyeusi, hiyo chini imefunikwa na boksa, ndiko na vizia yeye. Sasa wakati kijana amempatia ile boksa, akaendelea kumzugazuga pale, kumbe tageti yake ni hiyo simu hapo chini. Akaendelea kumzuga pale kama vile anakagua, anamuuliza maswali, anampatia maelekezo, anampatia, anasema nipatie na ile kule. Dogo alipogeuka tu ikawa ni makosa, akavilingisha simu chapu hiyo, kainyakua, kaingiza kwenye boksa, akaona hapana, akaitoa akaweka boksa hapo kiatu. Dogo anashangaa, jamaa mbona anakimbia wakati boksa hajaiba? Huyu mtu wa design gani huyu? Dogo akapoteza, lakini ghafla anashtuka. Dada anashangaa, simu ilikuwa hapa, iko wapi? Nilikuwa napigia hesabu mimi, iko wapi? Akasema huyu jamaa kabeba. Ay, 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 akashaona, hebu mfuate chapu, ni mwanaume, luka hapa, kimbia wewe. Dogo fasta, huyo huyo dogo huyo akaona mwezi ishaenda hiyo.